Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Asante sana msikilizaji, kumbuka mazungumzo haya pia unaweza kuyapata ukiingia Busati Online TV kwenye YouTube huko, basi unaweza kuingia huko na kusubscribe na chochote kuandika huko, basi sisi tunakipata moja kwa moja. Nipo hapa na mpiga picha wangu Ali Ame Hassan maarufu Alisha, ndio ambaye anapiga mzigo huu, na huko ukienda kwenye Busati Online TV unaweza kuona moja kwa moja. Mwalimu Hassan, kwa nini mume au mke watoe siri wakati wao wamewana kwa mapenzi na mahaba sijui na makorokoro mengine hivi, alafu leo hii mambo ama siri inatoka baada ya kuwa ndani mambo si mazuri?
Asante sana. Wakati mwingine wanandoa wanatoa siri kwa sifa tu, kwa sababu si siri zote zinazoelezewa kwamba ni sifa mbaya. Ziko nyingine sifa nzuri, lakini je, zinastahili kuambiwa watu wengine?
Sahihi kutoka ndani.
Umeelewa vizuri? Kwa watu wengine wanatoa siri kwa sifa tu, si mchezo bwana, mambo pale mazito bwana, mwana mambo.
Yeah. Mzigo uko vizuri.
Sasa hatimaye sasa mtu akija kuibua mumewe, na kwa sababu kuna watu wengine ni watafiti, au sio?
Ndio.
Unapomwambia, unapompa hypothesis, kuna hichi yatataka fanya experimentation, kweli kipo kwa kufanya masiara unapinduliwa.
Unapindulia.
Lakini hiyo moja sifa, lakini ya pili ni tabia ya hasira.
Ndio.
Watu wengi wenye hasira, pale ambapo wana hasira wanatoa dukuduku, inawezekana wakatoa siri, pengine ni kwa kuhisi kwamba mimi nimeumizwa na nataka nimuumize kwa upande mwingine. Lakini watu wenye tabia ya masimulizi nao pia wana tabia, umekuja hapa na kiguo chako kimoja tu, na pengine mwanamke hata umekuja na kiguo chako cha ndani kimoja tu, hapa sasa hivi umejaza, pengine anawaambia mambo hayo mbele za watu.
Sasa hivi una kabati milango 6.
Kwa hiyo hiyo pia nayo ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine ni kukosa mafunzo ya ndoa na hofu ya Mungu. Kwa sababu ndoa hasa, manake Mwenyezi Mungu anatumia kule hunna libasul lakum wa antum libasuhunna. Manake ndoa hii manake ni kama vazi. Mwanamke amstiri mwanamme na mwanamme amstiri. Sasa ikifika stage ya wewe kuwa unahadithia masuala ya ndani, manake hujielewi, hufahamu daraja lako, wala hujui ndoa ni kitu gani. Lakini jingine linalofanya mke mume kuweza kutoa zile siri, manake kuaminiana sana. Pengine mtu anamwamini sana shoga yake, anamwamini sana rafiki yake, na kuhisi kwamba
Nikimwambia
huyu atanistiri. Lakini wako ambao watakustiri, wako ambao watahadithia kwa watu wengine. Kwa hiyo yote hayo ni sababu za watu kuweza kuzitoa siri za ndani. Yes.
Asante sana. Kuna athari za moja kwa moja za kuziona za kutoka siri za ndani. Inawezekana mwenza yule sasa ama mwenzio akaipata ile taarifa kwamba bana mumeo au mkeo ndo ameniambia hili swala.
Hiyo ni tabia mbaya, kwa sababu moja miongoni mwa huruma kwa wanandoa, manake kasoro zake ziwe zako tare na zake zako, yani kila mtu wanabadilishana, sio?
Ndio.
Sababu ndio mwili mmoja, wana bond. Kwa siku ambayo tayari utakayotoa taarifa zake, mtu atajua lo, huyu mwenzangu hanistiri, atanistiri nani? Umeelewa vizuri sana?
Hapa ndoa inaweza ikatikisika.
Inaweza ikatikisika sana, kwa sababu yako baadhi ya mambo mengine ni aibu na wala mtu asingependa asikilikane na mtu mwingine. Sasa wewe ukihadithia inakuwa shida, lakini utapoteza uaminifu, trustship. Mtu hatokuamini tena katika maisha yake, lakini utapunguza upendo, kwa sababu sifa moja ya upendo ni kustiriana vile vile tare, na huwezi kumstiri mtu kama huna uvumilivu. Kwa hiyo utakapomvumilia mwenzio, manake pia utastiri yale machungu unayoyapata na kuhisi ya kawaida, ama kutafuta njia ya kuweza kuyatatua. Kwa hiyo kutoa siri za mwenzio ni kutengeneza uhasama, na binadamu tutofautiana. Wako wale ambao tayari kushakutoa na take it easy, kawaida tu, lakini wapo ambao utakutana nao wazito, hasira.
Anasema analeta mziki huu.
Yes, lakini wako ambao tayari wewe si unatoa siri zake, lakini na wewe na zako nyingi, kwa hiyo na wewe anakuja kufunguka sasa.
Anakugeuzia kibao.
Na hakuna eneo baya kwa wanandoa na kuchokana na kuwekeana kinyongo, kisasi, chuki kama si mwanandoa mmoja kutoa siri za mwanandoa. Kwa hiyo kuna ni kitu kibaya sana.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.